Na mkuu wa uelimishaji umma kutoka wilaya ya Ilala, Nelly Mwakyusa, karibu sana.
Asante sana.
Tumefurahi sana kuwa nawe asubuhi hii.
Asante sana.
Tokea kampeni za uchaguzi zimeanza ikiwa ni siku 3 sasa, mmegundua kitu gani cha tofauti hasa kwenye elimu kwa upande wa wananchi na wagombea?
Elimu inaendelea kutolewa na wananchi wanaendelea kupokea elimu, lakini pia wanaendelea kuelimika. Yeah.
Na kuna chochote ambacho kabla ya elimu kuanza kutolewa na kutolewa kimebadilika?
Naweza kusema kwamba kuna tangu tuanze kuelimisha kuna mabadiliko. Tumekuwa tukiwasisitiza pia watu kwamba wajitokeze kushiriki uchaguzi na waelewe thamani ya kura, na imekuwa hivyo kwamba watu walijitokeza kujiandikisha wengi, na tumepita tumeona kwenye kampeni pia wapo watu wanajitokeza, lakini na hakuna fujo zimetokea. Kampeni zimeendelea kuwa za kistaarabu na wananchi wanahudhuria, lakini pia wanasikiliza sera na tunatumaini kabisa kwamba mwisho wa siku watafanya maamuzi yaliyo sahihi.
Mabadiliko ni yapi kampeni za hivi sasa ukilinganisha na zilizopita kwenye chaguzi kadhaa za nyuma?
Hakuna vurugu, hakuna vurugu kwamba kuna makundi yanaingilia kampeni zingine kuvuruga. Hiyo hatujaisikia. Hatujaisikia, na vyombo vya ulinzi na usalama vinaendelea kufanya kazi yake kuhakikisha kwamba kunakuwa na amani na watu wanahudhuria kampeni, lakini mwisho wa siku watahudhuria, watafanya maamuzi, maana kwamba wataenda kupiga kura.
Kwa nini ni muhimu kwa wananchi kushiriki katika zoezi hili la kupiga kura?
Ni muhimu sana wananchi kushiriki katika zoezi la kupiga kura, hasa tunapokwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Watu wengine wanaweza wakasema wakaona kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa ni kitu kidogo na ni kitu tu kiongozi wa mtaa, lakini kuna umuhimu mkubwa sana kwa wananchi kushiriki katika uchaguzi kwenye serikali za mitaa. Ni kwa sababu uchaguzi ni fursa ambayo mwananchi anapewa ili kwamba aweze kuainisha au niseme aweze kutambua ni madhaifu gani ambayo yako kwenye mtaa wake, au ni mahitaji gani ambayo yako kwenye mtaa wake, huduma gani pale hazitolewi vizuri. Namaanisha kwamba zile huduma za kijamii kama barabara, matibabu, shule na huduma zingine kuzitambua, lakini pia sasa mwisho wa siku kuamua kwamba ni nani ambaye watakwenda kushirikiana naye ambaye atawasaidia kuweza kuondoa hizo changamoto ambazo ziko katika jamii. Lakini pia niseme kwamba uchaguzi ni fursa kwa wananchi kuhakikisha kwamba wanachagua kiongozi yule ambaye wanamtaka sawasawa na ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kile ibara ya 8 kipengele cha kwanza A ambayo inasema kwamba mamlaka na madaraka ya serikali yatatokana na wananchi, kwamba ni wananchi wenyewe ndio wataamua kuunda serikali yao, kwamba ni nani wataamua kwamba aingie madarakani. Kwa hiyo ibara hiyo pia ni inavyoeleza hivyo, na uchaguzi ni muhimu wananchi waweze kushiriki ili kwamba waweze kutimiza hiyo ibara. Lakini ibara hiyo ya 8 kipengele B kinasema kwamba ustawi wa kwamba lengo la serikali ni ustawi wa wananchi, na ustawi wa wananchi unategemeana na kura, kwamba ni nani anaingia madarakani ndio ustawi wa wananchi. Sio kila mtu ambaye akiingia madarakani anaweza akatengeneza ustawi wa wananchi. Tunategemea kwamba viongozi ambao wanachaguliwa kuingia kwenye kuwa viongozi katika serikali za mitaa ni lazima kwamba wawe ni watu waadilifu, watu ambao watasimamia haki, watu ambao wataweka mbele maslahi ya umma na sio kuweka mbele maslahi yao binafsi, watu ambao wanakwenda kuwapigania wale watu waliowachagua kwa lengo la kuwaletea maendeleo, lakini mwisho kutengeneza huo ustawi wa jamii.
Sawa sawa, wananchi wakazingatie nini wakati wa kupiga kura?
Wananchi kikubwa niseme wakazingatie uadilifu, wakawe waadilifu, lakini pia wasikubali kununuliwa, wasikubali kuuza kura zao. Kura zao ni za thamani sana. Kura ni ya thamani. Kwa sababu gani? Tunafanya uchaguzi mara moja kwa miaka 5, na huo ndio utaratibu wa Tanzania, kwamba tunafanya uchaguzi mara moja kwa miaka 5. Tukichagua leo mwenyekiti wa kijiji 2024, uchaguzi mwingine utakuja utokee 2029, miaka 5 baadaye. Sasa vipi kama tukimchagua mtu ambaye sio mtu ambaye hana sifa za uongozi, mtu ambaye ataweka mbele maslahi yake? Ni kwamba tutapata shida kwa miaka hiyo 5. Lakini pia kura ni ya thamani kwa sababu kuna sifa za mpiga kura. Sio kila mtu anakwenda kupiga kura, ni wale wachache tu ambao wana sifa, ikiwepo kigezo cha umri. Kwa hiyo wewe ambaye una sifa za kupiga kura utambue kabisa kwamba unakwenda kuwaamlia watu wengi ambao hawana sifa ya kupiga kura, mfano watoto wadogo ambao wako chini ya umri. Lakini pia hata kupiga kura ni siku moja, masaa machache. Yawezekana kabisa wakati wa kwenda kupiga kura kuna watu wengine watakuwa na dharura mbalimbali, wakiwemo wagonjwa, wakiwemo watu ambao watakuwa safarini. Inamaanisha kwamba watu hao hawatashiriki kwenye kupiga kura. Kwa hiyo wewe ambaye unapata nafasi ya kwenda kupiga kura wakati huo una sifa za kupiga kura, uzingatie kwamba unafanya maamuzi kwa ajili ya Watanzania wengi ambao hawana sifa ya kupiga kura. Kwa hivyo kila mtu ambaye anakwenda kupiga kura ni lazima afanye maamuzi sahihi, kuchagua kiongozi sahihi, kiongozi ambaye ataweka mbele maslahi ya umma na sio kuweka mbele maslahi yake binafsi.
Sawa sawa, umezungumza hoja ya wananchi wasikubali kununulika. Sasa pengine kwa wananchi ambao wananunulika labda hawana elimu ya uchaguzi, pengine hawafahamu faida za uchaguzi. Kwenye hilo ni namna gani mnahakikisha wananchi wanakuwa na elimu ya uchaguzi ili kuweza kufahamu maslahi mapana ya wao kushiriki kwenye uchaguzi ulio huru na haki ambao hawajanunulika?
Tangu mwaka huu uanze, mkoa wa Kitakukuru Ilala, samahani kwa mwanzoni ulisema ni wilaya, huu ni mkoa wa Kitakukuru Ilala.
Sawa sawa.
Mkoa wa Kitakukuru Ilala imekuwa inafanya jitihada mbalimbali katika kuelimisha umma kuhakikisha kwamba wananchi wanapata elimu hii ya rushwa katika madhara ya rushwa katika uchaguzi. Tumetumia mbinu mbalimbali katika kuelimisha. Tumetumia vyombo vya habari namna hii, hata hapa wewe shahidi tumekuwa tukija mara kwa mara kuelimisha, tumetumia radio, tumetumia TV, lakini pia tumetumia mikutano ya hadhara kule kwenye mitaa. Tumepita kwenye mikusanyiko ya watu wengi kama stendi, kama kwenye masoko, tukiwaelimisha watu ili watu wote waweze kujua madhara ya rushwa kwenye uchaguzi, na tunaamini kama tumewafikia, lakini pia yawezekana wako ambao hatujawafikia, na ndio maana tunaendelea kuelimisha ili kwamba elimu hii ifike sehemu kila mwananchi iweze kumfikia na kila mwananchi aweze kujua madhara ya rushwa kwenye uchaguzi ili aweze kufanya maamuzi yaliyo sahihi.
Tafsiri ya rushwa katika uchaguzi inaweza ikawa kwa namna gani? Labda utueleze pia kwa mifano.
Tafsiri ya rushwa kwenye uchaguzi ni pana. Kuna mambo mengi ambayo yanaweza yakifanyika kwenye uchaguzi yanahesabika kwamba ni matendo ya rushwa. Rushwa katika uchaguzi inaweza ikatokea katika maeneo mengi, wakati wa uandikishaji, wakati wa kampeni, lakini pia hata wakati wa kuteua wale wagombea. Inaweza ikatokea rushwa kwenye uchaguzi wakati wa uteuzi wa wagombea pale mwanzoni kabisa pale. Yawezekana mgombea ambaye hana sifa akaweza kuwarubuni wale ambao wako kwenye maamuzi ya kuteua wagombea kule kwenye michakato ya kwenye vyama kule. Kama wakitokea wale ambao wenye maamuzi sio waadilifu, wanaweza wakapokea rushwa na matokeo yake wakamteua mtu ambaye hana sifa kwenye kwenda, hana sifa za kuwa kiongozi. Lakini pia wakati wa uchaguzi rushwa pia inaweza ikatokea wakati wa kampeni. Kuna watu tumesikia wakati fulani wanaweza wakaunda vikundi au wakaalika vikundi vya watu kwenda kufanya fujo wakati wa kampeni. Lengo ni kuvuruga kwamba yule ambaye anafanya kampeni watu wasiweze kumsikiliza, asiweze kujieleza kwa watu. Na ni kitu muhimu sana kwa mgombea kuweza kujieleza kwa watu. Kwa akikosa hiyo nafasi ya kujieleza kwa watu, ni wazi kwamba watu wanaweza wasimfahamu, wanaweza wasijue kwamba akiingia madarakani atafanya nini, na anaweza akapoteza nafasi yake ya kuchaguliwa kuwa kiongozi hata kama ni kiongozi ambaye anafaa. Lakini pia mgombea anaweza akanunuliwa na akajitoa kwenye kinyang'anyiro. Pia yote hayo ni mambo ambayo yakitokea yanakuonesha kwamba kunakuwa na sura za rushwa. Lakini pia wakati wa kujiandikisha, mpiga kura anaweza akapewa rushwa na akaacha kwenda kujiandikisha. Na ndio maana kipindi kile cha kujiandikisha tulijitahidi sana pia kuelimisha wananchi waelewe thamani ya kura, wasije wakauza kura zao na wakaacha kwenda kujiandikisha.
Sasa vitendo vya rushwa vinaweza kuwa vipi hasa? Yaani mpiga kura akipewa nini ama akifanyiwa nini atafsiri ni rushwa, kwa ambaye afahamu kuhusu rushwa kwenye uchaguzi, ili aweze kuipata hiyo dhana ama hiyo picha kuanzia hivi sasa na aweze kwenda kupiga kura kwa haki.
Asante. Matendo ya rushwa wakati wa uchaguzi hayatofautiani sana na matendo ya rushwa wakati wa shughuli zingine. Ni yale yale kwamba watu wanapewa fedha, ili kwamba waweze kumpa fedha waweze kuenda kumpigia kura, lakini pia wanaweza wakatoa mavazi, wengine wanatoa vitu vyote vile, kitu chochote kile cha thamani kinaweza kikatolewa wakati wa uchaguzi kwa lengo la kwamba kumfanya yule mpiga kura aweze kumpigia kura huyo mtu ambaye amempa hicho kitu chochote.
Umesema hapo mavazi na wakati mwingine zinatolewa kama zawadi hasa katika kampeni ambazo zinafanyika. Na hiyo nayo inatafsirika kama rushwa ama?
Ndiyo inatafsirika kama rushwa. Kuna mavazi ambayo yanatolewa kama nisemeje, yanatolewa kama sehemu ya rushwa kufanya kumrubuni mpiga kura aweze kupigia kura yule mtu ambaye amempa vazi. Vazi pia ni kitu cha thamani, kwa kinaweza kikatolewa wakati wa mchakato wa uchaguzi ili kumfanya yule mpiga kura aweze kumchagua yule mtu ambaye amempatia vazi. Lakini pia kuna mavazi rasmi yale ya chama ambayo watu huwa wanavaa wakati wa kipindi hiki cha uchaguzi. Naona tumeshawaona kipindi hiki cha uchaguzi watu wengi wanasiasa au niseme hao wenye harakati hizo za kwenye mchakato wa uchaguzi huwa wana sare zao zile ambazo huwa wanavaa. Sasa hizo hatuwezi tukahesabu kwamba ni rushwa. Lakini sasa pia rushwa ni ile dhamira, ni nia ya mtu ndani, amekusudia nini katika kutoa hicho kitu. Inawezekana pia pengine hata hayo mavazi yenyewe yakatolewa kwa lengo la kumshawishi yule mtu aweze kumpigia kura huyo mtu ambaye amempatia hicho kitu. Kwa hiyo ni wananchi kutambua kwamba ninapewa hii zawadi hii wakati huu kwa sababu gani, na pengine waweze kukataa ili kwamba kuweza kujiepusha na vitendo vya rushwa wakati wa uchaguzi.
Hapo hapo kwenye rushwa, hawa wagombea mnawaambia nini? Kwa sababu rushwa ina pande mbili, mpokeaji na mtoaji.
Wagombea tunawaeleza, labda nitoe wito kwa wagombea kwamba wawe waadilifu na waache wananchi wawachague kwa sifa zao walizokuwa nazo za uongozi, lakini sio kuwashawishi wawachague kwamba ni nini ambacho wamewapatia. Lakini pia viongozi wale wa vyama pia wawe waangalifu, lakini kwa wagombea ambao wanashiriki vitendo vya rushwa waweze pia kuwachukulia hatua, ikiwemo kuwatoa hata kwenye kugombea, kwa sababu pia maadili ya vyama vyote vya siasa yote yana makatazo ya rushwa, lakini pia na sheria za nchini kwetu zina makatazo ya rushwa. Kwa hiyo viongozi wale kwenye vyama, ndani humo wa vyama, wao wenyewe wawe wa kwanza kuwasimamia wagombea wao na kuwaelekeza kwamba wasishiriki vitendo vya rushwa wakati wa uchaguzi, lakini pia wale ambao wataonekana wanashiriki basi wachukuliwe hatua kulingana na miongozo ya vyama vyao.
Hapo hapo kwenye rushwa, kwa sababu inaonekana ndo mzizi mgumu zaidi, pengine wakati mwingine unaweza ukapeleka hata chaguzi usiwapate viongozi walio sahihi zaidi. Sababu zipi za msingi ambazo zinafanya suala la rushwa liendelee kutawala kwenye uchaguzi?
Ni ukosefu wa uadilifu. Ni ukosefu wa uadilifu, kwamba nimesema kwamba nani ni ile ndani ya mtu nini kinamwelekeza. Kwa sababu ni wazi kabisa kwamba kuna sheria za nchi ambazo zinaeleza kwamba rushwa ni kosa, lakini pia tunaona kwamba kuna sheria zile kanuni taratibu za kwenye vyama pia zinaeleza wazi kwamba rushwa ni kinyume Na sheria na kanuni za vyama. Lakini pia tukiliangalia swala la rushwa kwa upana wake, zaidi ya kwamba ni kosa la kimaadili, pia ni kosa la kisheria. Rushwa pia ni kosa la kiimani, kwamba wale ambao wanaamini katika Mungu watakubaliana na mimi kwamba Biblia takatifu na Qur'ani tukufu vyote vimeeleza kwamba rushwa ni chukizo na ni dhambi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mtu aliyekosa uadilifu ni wazi kabisa kwamba anakuwa hana hofu dhidi ya sheria za nchi, hana hofu dhidi hata ya Mwenyezi Mungu kama ni mtu wa hizo imani. Ndio maana anajikuta kwamba anashiriki vitendo vya uchaguzi. Lakini sababu nyingine ni tamaa. Ni tamaa ya madaraka. Na hii tamaa inatokana na kwamba nini? Mtu yote ambaye anatoa rushwa wakati wa uchaguzi ni wazi kabisa kwamba sio kiongozi mzuri, hana nia nzuri ya kuingia madarakani. Ni wale ambao wanatamani waingie madarakani ili kwamba wakiwa madarakani wapate nafasi ya kufanya ubadhirifu, ukiwemo ubadhirifu wa kuhujumu hata miradi ya maendeleo ili kwamba waweze kujinufaisha wao wenyewe binafsi. Sasa hizo ndo sababu zinasababisha watu washiriki kwenye vitendo vya uchaguzi wakati wa uchaguzi, vitendo vya rushwa wakati wa uchaguzi. Lakini pia bado kama nilivyosema awali kwamba elimu, bado kuna wengine hawana huo uelewa, na ndio maana nikasema kwamba tunaendelea kuelimisha ili ifike hatua watu wote waweze kupata huo uelewa.
Asante Nelly, tunakushukuru sana, na bila shaka kwa sababu elimu hii ni endelevu, tutaendelea pia kufahamu mengi kuhusiana na hilo. Ni Nelly Mwakyusa ambaye ni mkuu wa uelimishaji umma mkoa wa Kitakukuru Ilala. Tunakamilisha hivyo.